Kwa siku ya leo nimekuandalia video ambao nakuja kuelezea mambo ya kuzingatia wakati unaenda kuweka mkeka wako, yaani mambo ya msingi. Nimekuandalia point 5 ambazo naamini ukisikiza hadi mwisho kuna vitu utapata, kuanzia point ya kwanza mpaka point ya mwisho. Point ya mwisho ndo point ambayo imebeba maana halisi na point ambayo iko strong. Point ya kwanza, epuka odds ndogo sana kama 1.2 mfululizo. Hizi odds ni ndogo sana, unaona zikiharibu huwa zinaharibu mkeka mazima. Kwa mfano, unakuta mtu kaweka mechi 5, game ya kwanza ilikuwa na 1.8, game ya pili ikawa na 1.9, game ya tatu ina 2 na game ya nne na odds 2.5. Lakini tamaa, mfano hizo game nne zikawa na odds let's say odds 9, lakini tamaa ikampelekea achukue ka timu kingine ambako kalikuwa na odds 1.2 akapachike pale. Kitu kinachokuja kutokea ni kwamba unakuta zile game ambazo zilikuwa na 1.9, 1.8, 2.1 au 2.3 zinatiki, lakini inakuja kuchana ni moja ambayo ilikuwa na 1.2. Mimi nahisi kwa wale risk takers mnanielewa, ambao kidogo huwa mnabeti, nahisi hii situation mnaielewa. Point ya pili ni kwamba zoea kuweka mkeka ukiwa umetulia, sio ukiwa na hasira au baada ya kuchaniwa. Yaani wakati wa kubeti, sheria mojawapo ya kuzingatia ni kwamba usibeti mkeka kisa una hasira au usiweke mkeka kwa sababu umechaniwa. Watu wengi wanashindwa kujitamani kitu kimoja, ni kwamba ukibeti wakati umeliwa, probability ya kula ni ndogo sana. Yaani kama 100% basi ni 20% ya kula. Kwa sababu watu wengi watabeti kwa hasira. Mfano nakuta Manchester United alikuwa amempa shinde, Madrid ashinde, ametia zake 50,000, baadaye zikaja zikamchania. Ile hasira inampelekea, kwa mfano kama alikuwa amebaki na salio la shilingi 8,000, atatia yote na yenyewe italiwa tu yani. Kwa hiyo manake zoezi, yani manake point ya pili ni kwamba usiweke mkeka ukiwa na hasira au ukiwa umechaniwa. Yaani kitu kama hicho umekielewa. Kitu kingine, zungusha ubongo, usiweke mkeka uliotumiwa na mtu vile vile, angalia na fomu ya timu. Kwa mfano kuna watu wana magrupu wanatuma mikeka. Mfano ukuta amekuandalia game 8, 10, anakutumia na codes na wewe unachofanya unaweka vile vile. Naona unakuta mtu ana grupu ameweka game 8, 9, anakutumia na kodi kabisa na unaweka vile vile. Mwisho wa siku unakuta asilimia ya kura ni ndogo sana. Kwa hiyo usiweke mkeka kama atakavyokuwa ametumia. Jaribu nawe kupitia fomu ya timu. Unaona hapo? Jaribu nawe kupitia fomu ya timu. Usiweke kwa sababu umetumiwa mkeka ukiwa vile vile. Na kitu kingine, point ya 4, usiweke timu kwa jina kubwa, weka kwa fomu ya sasa. Timu kama Manchester United, Real Madrid ni timu ambazo zina majina makubwa, lakini ukiangalia fomu ya muda huu ambao wanayo sasa hivi sio fomu nzuri. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anachaniwa mkeka wake ni kwa sababu amekalilishwa au amekalili timu kwamba kwa sababu ni Madrid, kwa sababu ni Manchester United, basi kushinda ni uhakika. Kwa mfano kama siku ya jana kulikuwa na game kati ya Manchester United akimkaribisha Wolverhampton. Watu wengi wameenda na Manchester United ni kwa sababu gani? Kwa sababu wamekalili kwamba Manchester United ana kikosi kipana, ana timu nzuri na anajulikana. Wakashindwa kujua kwamba Wolverhampton huyu huyu ndo ametoka kumfunga Tottenham juzi goli 4-2, na Wolverhampton huyu huyu ndo yuko chini anapambana asishuke daraja. Kwa hiyo fomu ya timu ndo itakayokuonesha ni timu gani uibetie. Kwa mfano mimi hapa juzi nilikuwa nimeandaa game 13. Ningekupa wewe kwa jicho la haraka ungesema huu mkeka unachanika mapema, kwa sababu timu ambazo mimi nilikuwa nimezilinda ni timu ambazo zilikuwa na odds kubwa. Unaona, watu wengi ambacho kitu kinawaogopesha ni kuangalia odds kwa muhindi. Unakuta timu fulani ilikuwa na odds 2, nyingine na odds 4. Lakini yenye odds 4 ukiangalia katika game zake 5 za mwisho ni kwamba kashinda game zote. Hii yenye odds 2 kwenye game 5 za mwisho kapata ushindi kwenye game 2, ka draw 1, kafungwa 2, bado mtu anaifuata hiyo hiyo. Angalia, je, fomu ya timu hii hapa ambayo ina odds 4 ipoje? Usiangalie odds. Muhindi sio kwamba anacheza, sio kwamba amewanunulia njumu wachezaji, wanaoamua matokeo ni wachezaji wenyewe. Kitu cha mwisho, punguza tamaa ya odds kupita kiasi. Yaani mtu hadi aweke mkeka lazima aone kwamba odds zinaanzia 1000 na kupanda juu, kitu ambacho ni uongo kabisa. Unaona, kadiri unavyozidi kuweka mkeka wenye odds kubwa ndivyo riski ya kuliwa inavyozidi kuongezeka. Mimi kwenye akaunti yangu ya TikTok ni mtu ambaye huwa anaposti mkeka yenye odds 2, 3, 5. Lakini baada ya watu kuona hivyo, wengine wakaanza kublame, wakasema si kwa nini natuma mkeka wenye odds ndogo. Mimi nilikuwa natuma mkeka wenye odds ndogo ni kwa sababu najua kadri unavyozidi kuongeza odds ndivyo unavyozidi kuweka riski kubwa ya kuliwa mkeka. Na mimi siposti mkeka kwa ajili ya kupata followers. Mimi naposti mkeka ni kwa ajili ya kuwaokoa wale ambao wana negative attitude, yani ambao wanapenda kuweka vitu kwa tamaa. Kwa mfano wewe unaweka odds 1000. Je, unategemea odds 1000 kwenye game zako 15 ulizoweka zote zitatiki? Yeah?
Yaani ni sawa na kuota jackpot kila siku. Yaani probability ya kula ni ndogo sana. Kitu kingine, hakunaga sure odds. Kwa mfano kuna watu wapo kwenye magrupu wanaambiwa watume sijui hela wawape sure odds. Kitu ambacho hakipo ndio hicho hapo. Hakunaga sure odds. Sure odds tu atakayeamua matokeo ni mchezaji peke yake, sio kochi, sio nani. Atakayeamua matokeo ni mchezaji mwenyewe. Hivi wewe kwa akili yako unafikiri kwamba sure odds ingekuwepo? Tusingekuwa na haja ya kuanza kuangalia mpira. Tunaingia kabisa na Muhindi angekuwa shaondoka. Yaani muda huo Muhindi angekuwa shaondoka, asingekuwa na mambo ya kubeti. Anajua kabisa kwamba Manchester United kwa siku ya leo atapigwa moja. Sasa kwa nini ajisumbue kuweka na nini? Kampuni zingekuwa zishaondoka kwa sababu zinajua watu wanafahamu sure odds. Kitu ambacho tunatakiwa kujua ni kwamba hamna sure odds. Watakaoamua matokeo ni wachezaji wenyewe. Labda kama wewe umenunulia njumu. Kama umenunulia njumu hapo ndio utabetia hiyo sure odds. Naona kauli mbiu yangu ni kwamba weka mkeka wa akili, sio wa ndoto. Weka mkeka wako wa akili, usiweke mkeka wa ndoto. Sio kwamba umekaa ukawaza kwamba nikitia 1000 kwenye odds 1000 nikishinda nikanunue gari. Hapana, hicho kitu huwezi kutokea. Na usibeti kwa matarajio kwamba eti nikipata hela nitaifanyia kitu gani. Hamna. Wewe beti tu kwa interest ya kwako mwenyewe kwamba ikitokea nimeshinda, si umeshinda, lakini kuchaniwa kupo na kuchana kupo. Kwa hiyo kama wewe unaamini mimi nitakusaidia katika issue ya kubeti. Usisahau kusubscribe, usisahau kunifollow katika page yangu ya TikTok, usifollow katika page yangu ya Instagram kwa jina hili la Aliwatani. Na